Ya Pwani sasa ambapo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini katika kaunti ya Kwale inasimamia uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi katika shule ya msingi ya Diani Busara. Hii ikiwa katika njia mojawapo ya kutoa hamasisho kwa wanafunzi kuhusiana na masuala ya uchaguzi na uongozi. Niki Gitonga anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Niki, kufikia sasa uchaguzi umefikia kiwango kipi?
Asante Mashirima, kama unavyoona tu tayari wapigaji kura ambao ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Diani Busara wanaendelea tu kupiga kura, ambapo ni kupitia usaidizi wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC wamekuwa wakiwasaidia saidia na kuwasimamia tu kuona kwamba wanajichagulia wale viongozi ambao watawasimamia katika masuala mbalimbali, ambapo kutakuwa na wagombea, kuna mgombea wa urais, kutakuwa na ule seneta, kutakuwa na mbunge. Hii ni katika tu njia mojawapo ya kuhamasisha vijana ama kuhamasisha wanafunzi umuhimu wa uongozi na demokrasia, tukifahamu kwamba mara nyingi vijana ndio wamekuwa wakitumika hasa katika nyakati za uchaguzi kuzua fujo na purukushani kutokana na pengine uchaguzi umekuwa tata hapa na pale. Na sasa nataka tu kujiunga na mmoja wa wagombea wa urais ambaye ni Beatrice. Tumuulize, je, kampeni alifanya kisawasawa na ana matumaini ya kupita na mbona akataka kugombea? Beatrice, naona wenzako wanapiga kura. Haya, wewe mbona ukataka kupigania kiti cha urais?
Kwa sababu nataka kudumisha amani katika shule hii na pia nataka wanafunzi wote wawe na
Wewe na nini? Haya, sasa pengine una matumaini ya kushinda?
Ndiyo ninayo.
Acha niongee na ni Nancy. Tueleze haya, wewe wapigania kiti gani?
Napigania kiti cha useneta na iwapo nitashinda, ningependa kukuza taaluma ya elimu iwe imefanyika ipasavyo, na pia vitabu maktabani viwe vimenunuliwa vya kutosha ili viweze kuwatosha wanafunzi, na pia mitihani ya kitaifa yote ifanywe kwa ipasavyo bila uongo wote ama ufisadi. Na pia ningependa kuwasihi viongozi wote kuwa wafanye uongozi wao kwa ufasaha, kwa haki na bila ufisadi ili waendeleze ili wadumishe amani katika nchi yetu.
Haya, sawa. Umuhimu unataka amani ndio angalau uendelee kusoma. Acha nizungumze na mwalimu mkuu toka kidogo. Nizungumze na mwalimu mkuu, mbona mkataka kuleta IEBC hamkutaka kufanya uchaguzi nyinyi wenyewe?
IEBC inafundishwa darasani na tungependa watoto wapate kuelewa hasa kinachofanyika wakati wa uchaguzi. Ndio maana yake kuleta IEBC Kwale County kuja kuhakikisha huu uchaguzi umefanywa bila mapendeleo, bila kuiba kura kama vile huwa inafanyika wakati wa uchaguzi mkuu humu nchini. Na katika elimu, katika mtaala mpya wa elimu tumeelekezwa tufundishe watoto good morals, pertinent issues ambazo zenye zinatakikana zionekane kwa watoto wakiwa wadogo, ili wanapokuwa watu wazima waweze kuwa the best citizens and the best leaders.
Kwa hivyo mwisho kilele chake ni kura zitahesabiwa labda saa ngapi na wanafunzi pengine na wangapi? Tumalizie alafu nizungumze na mkurugenzi mkuu wa IEBC hapa Kwale.
Kuna wanaogombea viti ni kama wanafunzi 20 kuanzia viti vya urais, useneta na wabunge. Na kupitia Madam Amina na timu yake tutaweza kufanya huo uchaguzi kwa amani vile mnavyoona kuna amani, na tukihesabu kura watapewa vyeti vya ushindi, na washindi na walioshindwa wataweza kutoa hotuba ya kushindwa na pia ya kukubali matokeo vile yalivyo. Kwa hivyo kupitia saa 6 hivi tutakuwa tumemaliza huo uchaguzi.
Asante madam. Wacha nijiunge na mkurugenzi mkuu wa IEBC hapa Kwale, Amina Masud. Tueleze mbona kutembelea shule? Kwa tutarajia mambo ya kura ni huko nje unakutana na watu pelekwe mbio mbio.
Hawa ndio wenyewe basi. Hawa watoto wetu ndio tunataka tuwafundishe wakiwa na umri mdogo, waanze kuelewa umuhimu wa kupiga kura na waelewe umuhimu wa kuwa na amani wakati wa kura, na pia waelewe umuhimu wa kushinda na kushindwa na kukubali kushindwa.
Ndio tumeona tuje nao tuwafundishe, tuwaeleze, na umeona wenyewe wako sawa, wako makini, hawajatuletea shida yoyote. Na kubwa zaidi tunataka kuwatumia wao kama ndio civic educators wetu. Manake urongo, mtoto akienda nyumbani leo, mazungumzo makubwa leo si ya science wala geography. Mazungumzo ya leo yatakuwa ni ya kupiga kura. Kwa hivyo hayo po nyumbani kutazungumzwa. Watoto 310 ni kijiji kizima hicho. Kwa hivyo kijiji kizima leo watakuwa wamepata voter education na wameelewa umuhimu wa kupiga kura kwa amani na kukubali kushinda na kushindwa. Na hii ni partnership tumeianza sasa kutoka zamani, lakini sasa tunataka kuitilia nguvu zaidi sisi na wanafunzi na mashule.
Kwa hivyo utakuwa mkitembelea shule mbalimbali mbali na hii.
Shule nyingi twazifanyia hizi kupiga kura, lakini sasa hivi tunataka kuwabadilisha namna ya kufanya. Tunataka watoto wenyewe waweze kujisimamia wenyewe hizi mambo ya kura tangu sahihi. Sasa wakiwa wakubwa watakuwa kuna haja hatima training mengi, wao wenyewe watakuwa wakijieleza zaidi.
Okay. Tunafahamu kwamba mbali na hapo kuna swala la usajili wa kura Kwale lilikuwa limekwama kutokana na ile kesi ambayo ilikuwa imepelekwa na Mwakwere kupinga ushindi wa Gavana Salim Mvurya. Najua kesi iliamuliwa. Je, usajili wa kura tayari ushaanza ama bado Kwale?
Umeanza lakini uko slow sana, na umenipatia nafasi nzuri kuweza kuzungumza na Wanakwale, na waomba mjitokeze kwa wingi. Ile namba ambayo tutataka sisi mpaka mwaka uishe ni kama watu 8,000 tu, si watu wengi, na wanaojisajili kwa Wakenya kupata ID ya Kenya ni kama hapo kama watoto 8,000 hivi. Kwa hivyo sisi tuwaendea pale wakiandikishwa kwa kadi yao ya ID, saa ile ile waweze kujiandikisha kama kadi ya kura. Lakini wengi wao hawajakubali, ni kama wangojea msukumo fulani. Na mimi nataka kuambia Wanakwale, tafadhalini jitokezeni kwa wengi na muje mujisajili wakati hakuna mifoleni. Saa hii hakuna foleni kabisa, na mkienda ofisini kwetu kokote kwa zile ofisi 4 mtapata ofisas wako tayari kuwaandikisha. Na si kuandikisha peke yake, la wataka kutransfer, la wataka kuhakikisha jina langu liko kwenye kadi. Kwa hivyo nawaomba muje kwa wingi sana, muje kujirekebisha.
Asante. Asante, naomba nimalize. Asante Amina. Ni mkurugenzi mkuu wa IEBC kaunti ya Kwale, anasema kwamba usajili tayari wa wapiga kura ushang'oa nanga na kwamba watu wajitokeze wajiandikishe. Sisi tutasalia hapa tujue nani atakayekuwa amechukua kiti cha urais, kama ni mbunge, ni seneta, na walioangushwa basi sijui kama watakubali kushindwa ama watafanya maandamano.